Holding one man in police custody at Likuyani Police Station over allegations of killing his friend with steel. The incident happened after a bizarre argument erupted between two men over tobacco change of 50 shillings at Plot 10 in Seregeya, Likuyani sub-county. Angry residents led by Nyumba Kumi chairman Jacob Makungai says the suspect named Francis Mushila told officers that he killed his friend Vitalis Shindeye, who was just 42 years old, of a tobacco change. The family of the bereaved Vitalis Shidenye, led by his sister-in-law Jane Kashoha and his nephew Evelyn Lihanda, have dismissed the allegations. Well, the family believes that the deceased, who was living alone, might have been killed by a customer who bought his land earlier this year. The family is now urging investigators to conduct thorough investigations to get justice.
Alikuwa na mwenzake huyu marehemu hapo awali. Huyu marehemu akanunua tumbako ya shilingi 50 na yeye akamkoni akausia mtu mwingine. Huyu marehemu alikuwa anadaingi yeye. Sasa wakati marehemu alimuona akipita karibu na kwake, akamuuliza usiku hiyo akienda matanga, akamuuliza kwa nini wewe ulichukua tumbako yangu, unipe tumbako yangu? Na ndiyo jukumu yenye walifurukana mpaka wakafika akamuua.
Tuzidi kufanya juu na chini ili iwe funzo kwa wale wengine na tabia kama hii. Juu sasa unaua ndugu yangu bure, hana makosa.
Amefanya kitendo kibaya ambaye kinaweza leta uhasama, na tunaomba wananchi wawe watulivu. Sauri mwenye kukosa ni mmoja, na wacha makosa yaandamane na yeye.
Shamba aliuza Januari, akapewa pesa nusu, ikabaki kidogo. Akatoka jioni kwenda kuchukua hiyo pesa, alikuwa ameitiwa pesa kidogo, alikuwa ameitiwa kidogo. Saa 1:30, saa 2 nasikia nduru, nduru moja tu, woi, acha kuniua. Nikakuta soja amekalia babangu mdogo na chuma.
Tukaangalia marehemu, tukapata mifuko zimetoka nje, pesa hakuna. Tukaingia kwa nyumba yake tukaangalia tu kupatako pesa. Sasa maskari walikuja wakaangalia marehemu, walipata tu shilingi 150.